Hello guys, I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time and location in the world. Wherever you are, I just greet you. How is Sunday? How is your family? How is your daily routine? And so on. I'm happy today. I have decided to come to cheer up with you. Habari za ibada? Ibada imeendaje? Mambo yameendaje? Nimewamisi. Nimewamisi vibaya mno. Nimekuja niwasalimie leo. Mambo yanaendaje? Wangapi wameanza kufuga? Labda nipate taarifa fupi. Wangapi wameanza kufuga na umefuga kuku wangapi? Umekutana na changamoto gani? Saizi watu kila kitu wanazingizia Ukraine, Russia, Ukraine, Russia. Wewe umekutana na changamoto gani? Umenunua shilingi ngapi vifaranga vyako na umenunua vingapi? Aina gani ya kuku ambao umechukua na vipi mwenendo unaendaje? Unazionaje chanjo? Vitu kama hivi ndio vya kuangalia. Na chakula umeandaaje? Maana lazima uwe umeandaa chakula kabla hujachukua wale kuku wako. Unajua hawa kuku nitawalisha miezi kadhaa, watahitaji chakula kiasi fulani. Lazima ujipange, yani usikurupuke, lazima ujipange. Hata kuku 50 anza nao, vifaranga 50 anza nao, nayo ni hatua, sio haba, sio sawa na kukaa bure. Hata vifaranga 50 anza navyo, lakini zingatia masuala ya chanjo. Alafu ukishamaliza chanjo zako, chanjo zote kwa ujumla kwenye chicks zinaishia ndani ya mwezi ule mmoja na siku mbili tatu kwa ajili ya ile chanjo ya ndui. Baada ya hapo wewe unapeta tu, unapeta tu, unapeta tu mpaka miezi 3 ikifika unawapiga Newcastle. Unaenda baada ya siku 7 unawapiga Gumboro, unapeta tena miezi 3 unawapiga tena Newcastle, hivyo ili kuwakinga na ile ugonjwa wa kideri ambao unazunguka zunguka sana nyakati za kiangazi. Lakini bila kusahau kuwapatia dawa za minyoo na kuendelea na antibiotics kulingana na kinyesi unavyokiona na hali ya kuku. Kama una tabia ya kutembelea kuku wako kila asubuhi, ukaangalia, ukaingia bandani, ukapiga hatua kona mpaka kona, mwanzo wa chumba mpaka mwisho wa chumba, ukawasalimia, utajua kwamba kuku wangu leo hawako vizuri au kuku wangu leo wako vizuri, kuku fulani ana tatizo, utajua. Na pale utakapobaini kuku wako ana tatizo, lazima umtenge, umpeleke akakae nje ya lile kundi kubwa, ili kwamba asije akawa infect na wale ambao wako mle zizini. Kwa hiyo haya ni maandalizi tu na namna ambavyo unakimbia mchaka mchaka na kuku wako. Mimi leo nimewapa chanjo ya Newcastle, chanjo ya 3, wale vifaranga wa kuroila wale 206 ambao 50 niliwauza, nilikwambieni niliwauza 50 kwa shilingi 500,000, kila kifaranga 10,000. Lakini baada ya siku mbili tatu tena akaja mteja mwingine tena akachukua vifaranga 20 kwa 200,000. Kwa hiyo nimepata 700,000 kwa vifaranga 70. Mpo hapo? Kwa vifaranga 70 nimepata 700,000. Nimesharudisha mtaji kabisa. Kwa hiyo vifaranga mia moja na ishirini, thelathini na kitu au ni faida tu. Kwa hiyo inalipa, inalipa sana, yani inalipa sana, sikudanganye mtu. Kwa hiyo unapoanza ujipange tu. Hata ukianza na kuku 100, ukianza na kuku 100 unawalisha miezi 2 chakula cha kiwandani, then baada ya hapo unachanganyia mwenyewe. Hakuna mtu anaweza mfugaji binafsi kama mimi anaweza kufuga kwa chakula cha kiwandani mwanzo mwisho. Wanakudanganya. Ni wale wenye makampuni makubwa wanazalisha chakula wao wenyewe, wanazalisha vifaranga wao wenyewe, wanauza kila kitu, mpaka mbolea wanauza kwa matela. Wale wanaweza kulisha hivyo. Lakini mwenzangu na mimi, don't even try it, kwa sababu hautaweza. Unajua ufugaji ni sehemu tu ya kipato cha kuongezea. Mimi ni mtumishi, mimi ni mfanyakazi. Nina kazi nyingine ambayo inafanya apart from this keeping chickens and domestic animals. Nina kazi nyingine ambayo inaniingizia kipato ambacho nalipwa per month. Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini leo nitaka nije niongezee, nizungumzie tu changamoto za makazini. Jamani, makazini kuna mambo. Makazini kuna vituko. Makazini kuna lelelele, lelelele nyingi makazini. Unajua nini? Don't trust any friend. Usimwamini rafiki yoyote yule. Usimwamini hata kidogo. Be on your own. Maisha yako peleka kivyako na familia yako. Rafiki piga naye bla bla tu. Lakini rafiki ni msaliti, rafiki ni muuaji, rafiki ni kila kitu cha vichokochoko katika jamii ile ambayo wewe inakuzunguka. Makazini kuna vituko jamani. Mwenzangu ninafanya kazi. Nina uzoefu wa kazi kwa miaka 20 sasa. 22 kama sikosei, nipo kazini. Natamani kama kesho tu ije nistaafu, nivute ule mkwanja, afu ninunue gari ya ndoto yangu. Niepukane na mambo mengi ili nijikite kwenye Kwenye kufuga. Lakini sasa bado siku zinachelewa sana. Lakini namshukuru Mungu, at least nimevuka hata nusu. Najua Mungu atanifikisha huko. Kwa neema yake nitafika huko. Hakuna mtu anapanga kufika, lakini tunamuomba Mungu atusaidie. Makazini kuna changamoto nyingi jamani. Makazini kuna changamoto nyingi, lakini unachotakiwa wewe kuwa na misimamo yako. Kitu cha kwanza makazini, Mungu. Mungu ndo kila kitu. Ukishajua Mungu ndo njia yako, Mungu ndo mafanikio yako, Mungu ndo amekufikisha hapo, Mungu atakuvusha hapo, Mungu alikuvusha kule ulikotoka na hapa pia anaweza akakuvusha. Umemaliza. Hizi lelelele naziacha tu pembeni. Usiwaige, usiwafuate, usiwaamini, usiexpose mambo yako nje. Unapotaka kufanya jambo lako la kimafanikio, la maendeleo, you have to be very careful. Usiliexpose kwa marafiki, kwa ndugu kabla haujalifanya. Fanya kwanza ili kwao iwe surprise, kwa sababu wana mbinu nyingi za kukuzuia, za kufanya, yani kukublock usifike pale mahali ambapo unataka kufika. Ndugu lawama jamani, ndugu hawatosheki, ndugu hawaaminiki, ndugu hawaridhiki. Hii mambo ya kukaa kwenye ukoo mmoja, familia moja, mnakaa ukoo mzima, mnakaa mtaa mmoja hivi ni mbaya sana, kwa sababu leo kila nyama yeye hajala nyama ni shida. Hiyo ni kesi. Sikukuu zinakuja hizi, mwanao akivaa kiatu, mwanae hajanunua kiatu, hiyo ni kesi. Kesho usishangae mtoto wako mguu unaanza kuvimba wenyewe. Mambo ya kukaa kwenye familia pamoja pamoja sio, wewe kaa huko, kama kaskazini nikae mashariki, tuwe tunatembeleana kama vile alivyofanya Ibrahim na Loti. Wakafika mahali wakaamua kugawana. Ibrahim ni mkubwa, Loti ni mdogo. Ibrahim akamwambia Loti, chagua wapi unataka kwenda, huku au huku, chagua wewe, alafu kutakako baki mimi ndo nitachagua. Loti alichagua mahali kwenye rutuba sana, akamwambia okay, you go. Na Ibrahimu akaenda upande ambao Loti alifikiri hakuna rutuba, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na Ibrahimu, mambo yalikuwa mazuri sana, na Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Kwa hiyo wewe usitake kukaa ukoo mmoja na ndugu kwenye familia moja, kwenye mtaa mmoja. Tawanyika, yani tawanyika, katafute maisha huko. Kikubwa ni wewe muombe Mungu, waombee ndugu zako uzima, na wewe jiombee uzima. Lakini mambo kukaa pamoja hivi ni kutafutiana lawama, kutafutiana mauchawi, kutafutiana nuksi, balaa, mikosi, lelele kila siku, vikao kila kukicha. Ndugu, jitegemee. Kazini ndo kabisa. Yaani kazini usivae nguo, analinga anavaa nguo nzuri sana. Ina maana sio wengine hatujui kuvaa. Usiende na gari, usimuone hivi hiyo gari hawapagi watu lift. Hiyo gari usisubutu hata kuomba lift. Mtu haja kuomba lift. Unaanzaje kujikomba wewe? Mwambie eti njoo upande gari. Mimi sikupi, hata nikuone unanyeshewa mvua ya mawe hapo. Sikupi mimi lift. Sikupi lift. Unless umeniambia samani madam, naomba lift. Unaenda wapi? Naenda kwa okay, naelekea twende. Lakini napita, tunafanya kazi wote, haujaniomba lift, umenivimbishia mdomo. Me I'm going, it's mine, it's not yours. Kwani ulinichangia? Kwani unajua nimesuffocate vipi mpaka kupata? Leo unataka nikae pale kama daladala. Hii sio daladala wala sio gari ya kijiji, sio gari ya serikali, ni gari yangu binafsi, it's my own. Do you understand? Kwa hiyo ukitaka nikupe lift niombe, nipe taarifa, sio uninyenyekee. Mimi sio Mungu. Hapana, madam unaenda huko, naomba na mimi nisaidie, twende. Siwezi kukatalia. Lakini nimepita, wewe unaenda huko hujaniambia. Eti mvua inanyesha umeganda, umeganda. Loa tu, hata moyo kupige kabisa, mimi napita kwa sababu hujaniomba. Lakini vikao havisaidii kitu. Vile unavyomsema mwenzako ndivyo unavyozipeleka baraka zako mbali. Hauwezi kufanikiwa kwa sababu unakuwa na roho ya kinyongo, na Mungu hapendi roho ya kinyongo. Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu kwa imani yako, Mungu atakupatia. Lakini kwa sababu fulani amepata, we unapata hasira, unaanza kuleta vigingi, mara uzungukie huku, mara umuinde huku. Haiwezi kukusaidia, hauwezi kufanikiwa. Biblia kuna mahali fulani inasema, ninawapatiliza wana wa baba zao maovu yao. Hiyo roho yako mbaya hiyo ambayo umeikumbatia hiyo, hiyo roho inaenda kurithishwa mpaka kwa watoto wako. Dhiki unazopata wewe, tabu unazopata wewe, laana utakazopata wewe kulingana na matendo unayowatendea watu unaokutana nao kwenye maisha, ndio laana zile zitaenda kuwatafuna mpaka watoto wako, mpaka kizazi cha sita huko. What is it? Rizika na hali, pambana na hali yako, fight your life. You have your own destiny. God has given you chance to live. Unajua tunaishi mara hii moja, na Mungu amekupa nafasi ya kuishi. Ishi maisha yako, ishi vile Mungu amekupangia. Kila mtu Mungu kampangia. Wanamuziki wanasema kwamba kila mtoto anakuja na sahani yake. Kila mtu has its own plate. So don't eat to the another plate, to the someone's plate. You know English is very problem. I don't know English. I'm not good in grammar, but I'm just trying using English so that you can understand something like that I'm talking about. Kwa hiyo usipende sana kushadadia maisha ya mtu, vikao haviishi.
Kazini usipite umejipodoa shida. Utafikiri vipodozi vinauzwa milioni 20. Kipodozi chenyewe Mungu umejipaka kinauzwa shilingi 1,000 tu. Mtu umepita hapo basi mtu kanyonga mdomo mpaka huko. My dear, pray to God. Mungu anaweza kukupa kila unachokihitaji. Lakini ukiwa na roho mbaya, Mungu hawezi kukusaidia. Mungu hawezi kukusaidia hata siku moja. Release your heart. Hebu watakie wenzako mema. Anasema wabarikini wanaowabariki. Wabariki wenzio na wewe ubarikiwe. Waombee wenzio heri ili na wewe upate heri. Hata unapoenda kuomba, usikazane tu kujiombea wewe. Nafunika watoto wangu kwa damu ya Yesu. Namfunika mama yangu na baba yangu. Nafunika sijui nani na nani. Kazi yangu, kazi yangu. Wewe kila kitu ni mimi. Siku acha kujiombea wewe. Ombea watu mahospitalini. Ombea wagonjwa kule Ocean Road. Ombea wazazi kule leba. Ombea wale wanaoumwa vichaa kule psychiatric. Wewe jisahau kabisa, utaona Mungu anavyoshughulika na mambo yako. Utapenda. So kila wakati umenuna, umenuna, umenuna. Hey, me, if God gives me money, my dear, I'm going to change another car. As wewe unavyoendelea kukasirika, mimi naenda kununua gari nyingine. Kusudi uendelee kukasirika, then baadaye upasuke. Au vipi? Wewe si unaona mimi na struggle, nafuga kuku, nafanya kazi usiku na mchana, sinatafuta pesa, alafu wewe unanuna. Fanya kazi, njoo nifuate. Adamu, unafanyaje? Nisaidie na mimi. Nielekeze na mimi nini nifanye. Mtu anakusaidia, sio unanuna. Unamsema vibaya mtu, unamnanga mtu. Yaani unamburu mtu mpaka anasikia kwa nini alizaliwa. Unamburu mtu mpaka anasikia hivi, kwa nini mimi, kwa nini niko hapa? Yaani haifai. Vile unamtendea ndivyo Mungu naye anakutendea wewe. Kwa sababu huyo umempata unamuonea, lakini Mungu atakuja kukuinulia mtu ambaye atakuwa ni kigongo chako, atakushughulikia mpaka utashangaa. Kumbe unashangaa, hii kwa nini kanifanyia hivi? Kumbe unalipizwa kisasi. Alafu Biblia unajua inasemaje? Kisasi ni cha Mungu. Wewe usilipize kisasi. Kakufanyia hivi, mwambie Mungu, si unaona? Mungu nisaidie, nilinde mimi, nitetee mimi na watoto wangu na familia yangu na mume wangu na mali zangu. Lakini Mungu si unaona? Mungu anaona. Mungu sio kiziwi wala sio kipofu. Wala yani anasikia, anaona, halali wala asinzii. Wewe mwambie Mungu kuna sehemu ya kushtaki. Nenda mpeleke mbele ya msalaba, mshtaki pale. Alafu Mungu atashughulika naye. Usipoteze muda kuanza kupambana naye kwamba sasa lazima nimlipe kisasi. Cha kulipa wanasema ni kibaya. Sasa utalipa kibaya, anakufa, unaenda jela. Umefikia wapi? Mwambie Mungu tu, Mungu ni wa kisasi. Yeye ana vipimo vya kulipa visasi. Wewe hauna kipimo. Utabaki unahangaika tu, utabaki unayumba tu. Haya, utaenda huku utafanya hivi na mwenzako ataenda huku. Kuna kuzidiana kwenye haya maisha, my friend. So you better surrender to God. Mwambie Mungu, mimi siwezi. Fanya wewe. Mimi hapo uwezo wangu ndio umeishia. Na Biblia inasema pale wewe unapoishia ndipo Mungu anaanzia. Ukifika pale, Mungu wangu nimechoka. Basi, mimi ndio basi tena. Pale ndo Mungu anashusha msaada wake. Unapata nguvu mpya, unainuka. Usipambane nao. Wewe fanya kazi yako, hakikisha kazi yako unaifanya vizuri. Adui hapati nafasi ya kukukamata kwenye kazi. Unaifanya kazi yako vile sheria inakutaka kufanya. Unawajibika ukiwa kazini. Wewe usinione hivi, mimi nikiwa kazini ni hard worker. Na nakwambia kila mwaka mimi naongoza kwenye eneo langu. Yaani lazima naongoza, yaani wote nawakanyaga chini. Mimi naongoza kila mwaka, naongoza. Kila mwaka ambao natakiwa kutoka na hao customer wangu, mimi nakuwa wa kwanza kulidi. Na hakuna ambaye amewahi kunipita kazini kwangu. Watanuna, watajigonga ukutani, wataenda wapi, watafanya nini, mimi I don't care. What I care, my God is speaking to me. My God is with me. Basi mengine mimi siangalii. Wanafanya nini? Siangalii. Ninacholinda nisimzuru mtu, nisimuumize mtu, nisimtukane mtu, nisimbeze mtu, nisimdharau mtu. I live my own. I live my own life. Then nikiishi maisha yangu, ninampa nafasi Mungu afanye. Nikisema nianze kupigana mimi siwezi. Kwa sababu sijui yeye ana nguvu ngapi. Sijui anatumia nini. Sijui timu yake. Lakini Biblia inaniambia hivi, usiogope kwa ajili ya hao unaowaona, walio upande wako ni wengi kuliko hao. Kwa nini nisichague kwa Mungu ambako najua kuna wengi ambao wananipigania kuliko hao wachache ambao wanahangaika na midomo yao? Me, I don't care. Mimi nafanya mambo yangu. Watanuna siku nyingine watakuja wataomba tu. Naomba lift, unawapa. Si wameomba? Lakini kama hujaomba, mimi sikupi. Sasa mimi nitakuja tu nimfunge breki hapo. Shii. Madam twende, ukiniambia nilikuomba, kielele hicho kilangalanga chako nitakujibu nini? Madam naomba lift, twende. Hujaniomba basi tembea na miguu yako, maana mtembezi ula miguu yake labda utaokota. Ndio hivyo maisha yanakuwa hivyo, lakini kazini kuna visebengo, kuna majungu, Kuna mauchawi, kuna makila aina ya madudu huko kazini. Yes, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko kitu chochote unachokilinda. Take care of yourself. Take care of yourself. Watu wanacheka usoni lakini moyoni huko. Unajua mimi ni Mngoni eh? Wanakuambia hivi mumtima itimba lungi. Mumtima umu itimba lungi. Yaani anaweza akakuchekea, "Hey shosti, mambo vipi?" Kumbe hapa washakuwekea poison kwenye juice. Wewe unafurahi, unaenda naye anakupa juice, unakunywa kwa raha zako zote, kumbe wenzako ndo wanakuondoa hivi. Taratibu. Take care of yourself, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Nilikuwa nataka tu kuchat na nyinyi leo. I'm okay today, niko vizuri, namshukuru Mungu. Kroila wangu anaendelea vizuri na mambo yangu mengine anaenda vizuri. Taendelea kuja niwaambia huko mbele kutakuwa na vitu vizuri vizuri zaidi ya mifugo. Yaani tutafanya vitu vizuri zaidi ya mifugo. Tutakuwa tunafanya mahojiano, tutakuwa tunasaidia wenzetu ambao wana changamoto, tutakuwa tunafanya vitu vingi. Tukazane tu kusubscribe ili channel yetu iweze kukua. Ikue, tupate awadi, ikue na kukua na kukua, tuwasaidie na wengine. Tuna group la WhatsApp. Lakini ile group la WhatsApp sio la kufundishana kwa kweli. Kila kitu kinaishia YouTube. Kule niulize kaswali tu kadogo nitakudokeza. Lakini sio nianze kufungua kule darasa. Jamani mtanisamee kwa sababu nina majukumu ya kifamilia. Mimi ni mama, mimi ni dada, mimi ni mke, mimi ni mtumishi, mimi yani nina vitu vingi, mimi ni mfugaji. Kwa hiyo nafikiri kweli nitakuwa na muda nikusaidie huku, nikakusaidie na WhatsApp? Hapana. Kwa hiyo usinione wakati mwingine labda niko too harsh, hapana, huwa nasikia vibaya kwa sababu kuna kila kitu na yani utamu wote upo huku. Ninakuja huku naleta vitu vingi vizuri huku. Mtu anaona uvivu tu kufungua ile clip kuisikiliza mpaka mwisho. Anataka njia za mkato. I will not be available for that. I will not be available for that. So ingia kwenye YouTube, buy your time, fanya kazi, jifunze unavyotaka kujifunza. Niulize tu kitu kidogo cha kukudokeza. Na sometimes unaweza kukuta niko kimya, niko busy mno kuliko ambavyo unafikiri. Nawapenda sana, karibu sana kama wewe ni mpya, karibu sana kama tuko wote, karibu tuendelee kuikuza channel yetu, endelea kushare, kucomment, kulike na kadhalika. Tutajifunza vitu vingi kabisa nje ya ufugaji. Tutajifunza vitu vingi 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 vingi. Naomba Mungu tu atusaidie. Usiache kusubscribe. I love you. Ciao.